Asante. Kwa kama nilivyosema, leo tutakuwa na TBS, shirika letu la viwango la taifa, na wote mnafahamu mkurugenzi mkuu Dr. Ngenya akija hapa ataeleza vizuri. Hili ndio shirika linalobeba dhamana ya kuhakikisha bidhaa mbalimbali zinazokuja nchini zinakidhi viwango kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na hili ni moja kati ya majukumu muhimu ya serikali kwamba Watanzania wasilishwe vyakula, wasipewe bidhaa ambazo ziko chini ya ubora, ambazo zinaathiri afya zao, ambazo zinawatia hasara ama ambazo zinaathiri mazingira yetu. Kwa hiyo jukumu hili limebebwa na Shirika la Viwango la Taifa TBS, na mkurugenzi mkuu Dr. Athuman Ngenya leo atakuwa tayari kuwaeleza nini shirika hili linafanya, lakini na lile jambo muhimu. Kumekuwa na maswali mengi ya waandishi wa habari wanataka kujua tofauti ya majukumu yanayotekelezwa na TBS na majukumu yanayotekelezwa na TMDA. Leo Dr. Ngenya atawaeleza yote hapa, mtajua wapi kipi ni kipi na namna gani na nyie katika ukusanyaji wenu wa taarifa muweze kupata hizo taarifa kutoka kwenye maeneo gani. Kwa hivyo Dr. Ngenya nikukaribishe, karibu sana idara ya habari Maelezo, na naomba sasa uzungumze na waandishi wa habari.
Asante sana ndugu mkurugenzi mkuu wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa, waandishi wa habari na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyotangulia kuzungumza Bwana Msigwa hapa, jina langu ni Athmani Yusuf Ngenya, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania TBS. Nitaanza na utangulizi kidogo ili tuweze kufahamu kuwa pamoja katika uanzishwaji wa shirika la viwango Tanzania TBS. Shirika la Viwango Tanzania TBS lilianzishwa kama moja ya juhudi za serikali katika kuimarisha miundombinu ya sekta ya viwanda na biashara ili kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia sekta hizo mbili. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1975 kwa sheria ya bunge namba 3, shirika la viwango lilianzishwa kwa chini ya sheria ya bunge namba 3. Nilipewa kazi ya uratibu uandaaji wa viwango na kusimamia utekelezaji wake. Lakini ilipofika mwaka 2009 ilipewa meno zaidi ili iweze kutekeleza majukumu yake, na meno hayo ni kuangalia udhibiti wa ubora wa bidhaa, pamoja na ile ya kwanza uandaaji, usimamiaji wa uandaaji wa viwango na utekelezaji wake, lakini pia ikaongezewa jukumu ili kuweza kuwa na meno ya kuweza kusimamia hizo sheria. Ikawa ni tukapewa jukumu la udhibiti wa ubora wa bidhaa. Ilipofika mwaka juzi, wote mtukwepo, 2019, tuliongezewa jukumu la usalama wa chakula na vipodozi. Jukumu hili la usalama wa chakula na vipodozi, kama mnafahamu ndugu waandishi wa habari, hapo awali lilikuwa likitekelezwa na iliyokuwa TFDA, Mamlaka ya Udhibiti Ubora wa Chakula na FDA na Vipodozi. Lakini chakula na vipodozi vilikuja huku kwetu na kule kukaendelea kubaki na udhibiti madawa, vitendanishi na vifaa vinavyohusiana na masuala ya hospitali. Tuko pamoja hapo. Kwa hiyo hiyo ndiyo majukumu ya TBS yako hivyo. Ni usalama wa chakula na vipodozi pamoja na kuangalia ubora wa bidhaa zote, lakini pia kubwa la msingi ni lile la kutengeneza au kusimamia utengenezwaji wa viwango vya kitaifa. Hiyo ndio hivyo. Sasa labda tuende katika sehemu ya pili ambayo ni katika kipindi hiki cha mwaka 2022-23 tumepanga kufanya nini? Kama shirika tuna mkakati wetu wa mipango, mpango mkakati. Mpango mkakati wetu unaanzia mwaka 21-22 mpaka 25-26. Katika mpango mkakati huo tuliopanga, tumehakikisha kwamba tunaangalia vizuri, tunaendana na mpango mkakati wa taifa, 5 Year Development Plan, mpango wa pili, tunahakikisha tunaendana nao vizuri, lakini pia tukaangalia na sekta Mipango ya kisekta, hasa sekta ya biashara na sekta ya wajasiriamali. Tukaangalia hizo sera zilizoko huko, tukatengeneza mpango wetu mkakati. Na katika mpango wetu mkakati katika kipindi hiki cha mwaka 2000 wa bajeti 22/23, mpango tumepanga kufanya yafuatayo. Kwanza tumepanga kutengeneza maabara. Kama mnavyofahamu sasa hivi shirika lina maabara sehemu moja tu na ni pale Ubungo TBS, lakini nchi imekuwa na shughuli zimepanuka sana za kiuchumi. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza maabara katika kanda zetu, na kwa kuanzia tutaanza kutengeneza maabara hapa Dodoma kama makao makuu, na ujenzi huo tayari unaendelea kule Ndejengwa sasa hivi, na tukimaliza hapa tutaenda kutengeneza mji mwingine wa kimkakati ni Mwanza. Tunaenda taratibu. Kwa hiyo Dar es Salaam tunakuja Dodoma, Mwanza, tukitoka Mwanza tunaenda kutengeneza maabara Mbeya, tukitoka Mbeya tunaenda kutengeneza maabara Arusha. Hiyo ni makao makuu ya kanda. Tukitoka Arusha aidha sasa tutaenda Kigoma ama Mtwara kulingana na wakati huo mambo yakoje ya kibiashara. Kwa hiyo tuna mpango na nia tunafanya hivi ili kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma za TBS karibu na wananchi. Sehemu kubwa yetu ya kazi, unajua kwamba katika kuangalia bidhaa lazima tunahitaji maabara kufanya testing, kupima vipimo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tukisogeza huduma karibu na wananchi, muda utakuwa umepungua ule wa kusubiri majibu. Sasa hivi kwa mfano tu nitoe kwa mfano, kuna bakery iko mbali kabisa na Dar es Salaam, labda Bukoba. Inabidi ule mkate ili kuweza kupata nembo ya ubora utoke Bukoba uje paka Dar es Salaam. Hapo katikati huwezi kujua, unaweza ukachelewa, ukifika kule ume expire, haufai tena. Kwa hiyo tuna mpango kupeleka hizo maabara, kuzisogeza karibu na wananchi ili kuweza kutoa huduma mapema na kwa haraka. Hiyo ni kwanza. Katika mpango huo tutatumia shilingi bilioni 9 na milioni 900. Bilioni 9 na milioni 900 kujenga maabara katika hizo kanda katika kipindi hiki. Katika sehemu ya pili katika kuendeleza kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri, tunapeleka huduma kwa wananchi na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata bidhaa bora, tutatumia shilingi bilioni 2 na milioni 700, bilioni 2 na milioni 700 kuimarisha kanda zetu. Nafahamu tunazo kanda 7. Kanda ya kwanza ni Dar es Salaam, ni kanda ya mashariki, lakini tunao kanda ya kaskazini ambao makao makuu yako Arusha. Tuna kanda hapa Central, makao makuu ni hapa Dodoma, na meneja wetu tunaye wa Dodoma yuko hapa nami. Kanda nyingine tulionao ni kanda ya magharibi Kigoma, makao makuu. Tuna kanda ya nyanda za juu kusini, makao makuu ni Mbeya, na tuna kanda ya kusini ambao makao makuu ni Mtwara. Sasa hizo shilingi bilioni 2.7 katika kipindi hiki cha mkakati wa mwaka 22, 21, 22, 25, 26 tutahakikisha kwamba tunapeleka huduma huko au kuongeza nguvu katika hizo kanda, sio kanda tu, lakini pia na kuongeza nguvu katika mipaka, bilioni 2.7 na kwenye mipaka. Mipaka yetu tuna mipaka mingi kama mnafahamu. Tuna mipaka, kwa mfano tukienda kule kaskazini tuna mpaka wa Namanga, Holili na Tarakea. Tutapeleka vifaa huko na kuhakikisha kwamba tunao wafanyakazi wa kutosha ili waweze kuratibu bidhaa zinazoingia. Tuhakikishe bidhaa zinazoingia ziko na ubora wa kitaifa. Lakini pia tukienda kule Musoma tuna Sirari. Pale Sirari tuko TBS, tunahakikisha tunaimarisha pale. Tukitoka Sirari pamoja na Mtukula. Mtukula tupo pale, tutahakikisha tunaweka vifaa vya kutosha na wafanyakazi wa kutosha kuona kwamba bidhaa zinazoingia nchini ziko na ubora. Kuna Rusumo na Rusumo iko kule Ngara. Yes, Rusumo. Tukitoka Rusumo kuna kule kusini Mbeya pale mpaka na Zambia, Tunduma. Tunduma na kule kusini tena kule kuna na Kasumulo.
Eneo zote hizo tutapeleka vifaa na kuhakikisha kuna wafanyakazi wa kutosha. Haitoshi, lakini pia tuna bandari. Bandari ni lango pia la kutokea na kuingilia. Tuna viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege vya Kilimanjaro na Dar es Salaam International Airport, tutahakikisha kwamba kuna vifaa vya kutosha kuona kwamba bidhaa zote zinazoingia kupitia maeneo hayo ni zina ubora unaotakiwa. Bila kusahau kiwanja cha ndege cha Mwanza International Airport. Lakini kuna bandari zile ndogo ndogo bubu, zile ambazo tayari sasa hivi ni rasmi kama bandari ndogo ya Bagamoyo na bandari ndogo ya Mbweni. Tahakikisha pale wapo wafanyakazi na vifaa vya kutosha kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia ndani ya nchi zina ubora na isitumike nchi yetu kuingiza vifaa ambavyo havina ubora na si salama.